Nguvu ya mafanikio kulingana na taarifa au habari ulizo nazo. Kila kitu ambacho tunakifanya kwa sababu tunategemea kukifikisha mahali fulani, na katika tegemeo hilo, kutimilika kwa lile tegemeo ndio mafanikio halisi ya kile tunachokifanya. Kwa hiyo kama ni mwalimu anafundisha na kusudio lake ni kuwafundisha wanafunzi wafaulu, basi wanafunzi kufaulu ndio mafanikio ya kazi ya yule mwalimu. Kama ni mtumishi wa Mungu anahubiri na kusudio lake ni watu waokoke, watu kuokoka kwa yule mtumishi ndio mafanikio ya kazi anayofanya. Sasa tunaposema nguvu ya mafanikio, kwanza nguvu ni uwezo ambao uko ndani ya mtu au kitu ambao unamwezesha kutimiza kusudi. Na kila kitu kinachofanyika kinatumia nguvu. Ukisema, watu wengine wanasemaga mjini akili, kijijini nguvu, lakini hata akili yenyewe ina nguvu yake. Kwa hiyo mtu anatumia akili kulingana na akili yake ina nguvu kiasi gani. Kwa hiyo mafanikio, kuna mafanikio ya aina mbalimbali. Wanafunzi wakiwako watatu, wakifanya mtihani akiwako wa kwanza, wa pili na watatu, wote wamefanikiwa, lakini kila mmoja amefanikiwa kwa kiwango chake. Kuna mwingine atakuwa wa pili aliye, lakini kuna ambaye atakuwa watatu ashangilie, kwa sababu ya kwamba kile kiwango chake au matarajio yake ameyafikia kwa kiwango gani. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa, lazima kuwa na nguvu fulani ambayo inakupeleka kwenye mafanikio. Sasa hii nguvu ndio itakuambia wewe uweke jitihada kiasi gani kwenye kile kitu unachofanya. Kama ni mwanafunzi, nguvu ambayo inampeleka kwenye kusoma afaulu ndio nguvu ambayo itamuelekeza yeye awekeze kiasi gani. Ni mfanya biashara, ile nguvu yanavyotazamia kuona mafanikio kwenye biashara yake, hiyo nguvu ndio itakayompeleka yeye afanye kwa kiwango gani. Ni mtu ameajiriwa, ni nguvu kiasi gani yeye anasukuma kiasi gani kufikia mafanikio fulani. Taarifa ni habari maalum kuhusu jambo fulani. Mfano, tuna taarifa ya habari kwamba ni habari maalum ambayo inahusu nchi yetu ambayo watu wanafanyaje, wanajulishwa. Kwa hiyo taarifa uliopewa inasaidia sana au ina mchango mkubwa sana kwenye kufikia mafanikio. Kama tumepanga jambo langu mimi na wewe, tukasema kesho saa 10 kabla hapajapambazuka vizuri tutakutana tufanye moja, mbili, tatu. Alafu usiku nikakutumia ujumbe nikakwambia, bwana, ninaumwa. Kwa hiyo kesho hatutaweza kukutana ile saa 10. Maana yake hata kama ulishajiandaa kuamka saa 10, ile saa 10 ikifika ukiwa macho utasema ngoja niendelee kupumzika tu kitandani, kwa sababu sina jambo ambalo nafanyaje linanifanya niamke. Kwa hiyo ili mtu afanikiwe, mara nyingi inategemea kile anachokifanya, ana taarifa zilizofananaje. Ukitaka kuamini, kawatafuta wanafunzi wengi. Wengine hawasomi, wanakuambia kwa sababu gani? Hakuna ajira, hakuna ajira. Mazingira mengine ukifika, ikiambiwa ni saa 1 jioni, huwezi kukuta duka liko wazi. Kwa sababu gani? Ukiwauliza wafanyabiashara wanakuambia ikifika saa 1 hakuna wateja. Tusome kidogo Hesabu 13:25 hadi 33. Hesabu 13:25 hadi 33. Hesabu mlango wa 13 mstari wa 25 hadi wa 33. Hesabu 13:25 hadi 33. Naomba mmoja tusaidie kusoma ili tuweze kushirikiana
Kuanzia mstari wa 25.
mpaka wa 33.
Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakisema, tulifika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Jordan. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hao, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaokaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanafili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa angalia, Musa amekuja na wana wa Israeli na anawatuma baadhi waende wakapeleleze nchi ya Kanaani. Na wanaipeleleza nchi kwa sababu gani? Kwa sababu anataka kujua habari ya kule anakokwenda. Mungu anamwagiza, anamwambia wapeleke watu, soma kuanzia mstari wa kwanza hii sura 13. Waende wakaipeleleze nchi. Wanaipeleleza nchi, wanaleta habari. Maendeleo ya safari ya wana wa Israeli yanategemea sana habari ya ile nchi waliopewa. Hawa watu wameenda, wamekaa kwenye nchi siku 40, wanaipeleleza sawasawa na miaka wanaotembea jangwani, miaka 40. Wameipeleleza nchi, wanakuja na habari. Hapa ndipo tunaanza kuona, anasema wamerejea mwishoni wa siku ya 40, wakawafikia makutano waliokuwa wako jangwani, wanawaletea habari. Habari za kwanza ni nzuri sana, wanawaambia ile nchi ni nzuri, ni nchi yenye maziwa na asali, ni nchi ambayo ina vinono. Kwa hiyo wale watu moja kwa moja, maana yake ni kwamba walitamani kwenda kula hivyo vinono. Lakini habari inayofuata anasema, lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari na miji yao ina maboma, nayo ni mikubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona Waanaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika mlima.
Na Mkaanani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Wanaanza kuleta habari. Wakati wanatumwa, waliambiwa waende wakaangalie nchi, waangalie ni nchi yenye chakula au yenye njaa, watu wanaokaa huko ni watu hodari au ni watu dhaifu. Kwa sababu gani? Ili wafanikiwe kupambana nao wawashinde, ni lazima waangalie ni watu wa aina gani, unaenda kukabiliana na nani. Kwa hiyo hawa watu wanakuja na habari wakileta uhalisia wa nchi walioiona. Ina maziwa, ina asali sawa, lakini ina watu hodari wa vita, tena ni watu warefu, na miji yao ni miji iliyo kama imejengwa katika maboma. Maana yake ni miji yenye ulinzi. Ukiangalia kwa haraka unaanza kukata tamaa. Kwa sababu gani? Tayari umeona nchi unayoenda kuikabili ni nchi ngumu, lakini ugumu wake sana uko kwenye habari zilizofanyaje, zilizoletwa, habari ambazo wamepewa. Anasema Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukatamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Kalebu anatoa habari. Habari anayotoa ni tofauti kidogo na zilizotangulia, ni tofauti kidogo na ule ugumu. Anamwambia twendeni, maana tunaweza kufanyaje? Kushinda. Anawapa habari njema. Sasa sikiliza habari za hao wengine sasa wanazosema. Anasema bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Habari mbaya inaanza. Ni kweli tunaona vitu vitamu, tunaona vitu vinono. Hakuna mtu ambaye akiona mtu amefanikiwa haoni tamaa ya vile alivyofanikiwa. Mtu mwingine akiangalia hivi, akiona watu wametoka shambani wamevuna, anasema msimu ujao na mimi naingia wapi? Shambani. Anakwenda kutafuta habari kwa watu walioko shambani, anawaambia sikia, tukuambie, kuna kukata pori, kuna miba mikali. Unaona mwili wangu, unaona mikono yangu, unaona miguu yangu. Haitoshi, kuna kulima jua, bado kuna kuotesha, kuna kupalilia, kuna kulinda, kuna kuvuna, kuna kupigapiga, ndio ulete uweke ndani uone